Baba una baya baba. Una baya.
Pointi tatu hizi zina umuhimu gani?
Kwa mtu anayejua mpira, pointi tatu hizi ndio zinakwenda kuamua ubingwa. Kwa mtu anayejua mpira, Azam na Yanga ndio timu mbili zilizokamilika msimu huu. Ndio mechi inaamua ubingwa. Inshallah huu moto unakwenda mbele sasa hivi.
Kwa hiyo kwa ushindi huu, kwa sababu nyinyi na Azam ndio timu ambazo ziko kamili, na maana nyinyi ndio tayari.
Yanga gai ndio limewaka hivi. Tutakutana mbele. Sasa hivi ukiangalia msimamo unauonaje? Nani yupo juu?
Yanga yuko juu. Aziz Ki unamzungumziaje Aziz Ki?
Ali! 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 Ali!
Yule refa nadhani kaongwa, yule refa yule kaongwa bila pigania hizo vyote. Haiwezekani tupige penalti na Mungu kamlaani. Magoli tumerudisha, hata ndo tunaongoza. Tunapoenda kwao tunashusha utopolo. Mimi ndo Mrs. Skudu. Skudu kokote tuna tusiwashushe kwani tunashusha, tunashusha. Hebu niangalie vizuri, eh. Niangalie vizuri kwa kuanzia juu mpaka chini. Mimi ndo Mrs. Skudu, yani napoongea hapa yule refa yule, yani kiusha, yani kwanza unajua nimetokana sauti tu mpaka imekauka. Yaani nimetokana haswa. Sio maji, mimi nataka juisi na mimi ninywe na Waarabu. Mimi nataka juisi.
Mchezaji aliangushwa.
Ah ah. Mchezaji kajiangusha mwenyewe pale. Hajaguswa. Ili mradi tu kwa penalti atufunge na Mungu kampa penalti kafunga. Ah, kiko wapi? Anauza tunatoka pila umeisha. Anaongoza nani? Anaongoza nani kama sio Yanga? Kama sio wananchi? Kama sio wananchi. Sasa tunataka tunasubiri huko.
Simba wote na Azam ni mahifadhi.
Asante.
Hata watumie nguvu
TFF sawa, mpira unatakiwa uonekane. Sisi tumecheza kwa uwezo wetu bro, sio kwa uwezo wa Simba, sio kwa uwezo wa Azam. Azam magari ya kubeba
Lakini umeshinda, malalamiko mbona yaishi?
Malalamiko Arajiga.
Lakini anachezesha mpira.
Achezeshe mpira haki.
Yetu. Ndio
Arajiga sasa tumtaki. Arajiga hatumtaki.
TFF sawa, waende daraja la kwanza wakatafute marefa wanaojielewa.
Wako vizuri marefa.
Wapo mchangani wasomeshe basi, sio refa atoka kufungiwa nafanya
Watu wadogo marefa Alifungiwa mwezi mzima ule
Ndio sababu
mpaka usiku. Mpaka usiku. Usiku wa manane.
Ligi yetu haiendelee kwa sababu gani?